Kiwango cha wastani wa ongezeko la watu wanaojua kusoma na kuandika duniani katika miaka 45 iliyopita kimekuwa cha asilimia 18, lakini nchini Iran ni asilimia 50. Unadhani Iran imefikia vipi ustawi huu wa mara mbili na nusu zaidi ya wastani wa watu wanaojua kusoma na kuandika duniani? Kwa mujibu wa takwimu rasmi, kabla ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979, ni asilimia 47 tu ya watu wenye umri wa miaka 10 hadi 49 waliokuwa wakijua kusoma na kuandika nchini Iran. Mwaka mmoja tu baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu, Imamu Ruhullah Khomeini alitoa amri ya kuasisiwa taasisi ya harakati ya kujua kusoma na kuandika, mradi ambao lengo lake halikuwa kufundisha alfabeti tu, bali pia kuziba pengo la kihistoria la elimu hasa katika maeneo ya vijijini. Matokeo yake yalikuwa nini? Leo kiwango cha kujua kusoma na kuandika cha watu wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 49 nchini Iran kimefikia takriban asilimia 98. Kiwango cha elimu ya msingi pia kimeongezeka hadi asilimia 99. Huenda sehemu muhimu zaidi ya kisa hiki ni wanawake wa Iran. Pengo la elimu kati ya jinsia ambalo lilikuwa karibu asilimia 23 mwaka 1976 sasa limepungua hadi karibu asilimia 6. Upatikanaji wa elimu kwa wasichana pia umeongezeka kwa asilimia 220 ikilinganishwa na kabla ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran. Leo takriban wanafunzi milioni 16 na nusu wanasoma katika shule za Iran, ambapo mamilioni ya wanawake wa Iran wamejiunga na vyuo vikuu. Tangu mwaka 2006 wanawake wameunda zaidi ya nusu ya wanachuo katika vyuo vikuu vya Iran, ambapo karibu asilimia 70 ya wanafunzi wa sayansi na uhandisi wamekuwa wanawake. Jambo hili linavutia sana ikitiliwa maanani kwamba nchini Marekani kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2024, ni asilimia 40 tu ya wanawake waliokamilisha masomo yao ya chuo kikuu. Hata hadi leo nchini humo nyanja nyingi za uhandisi na STEM kimsingi bado zinadhibitiwa na wanaume. Wanawake wanaonekana zaidi katika nyanja kama vile za fasihi na taaluma za mawasiliano. Kwa mujibu wa takwimu za UNESCO mwaka 2012, Iran ilikuwa nchi ya tano duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachuo wa kike wanaosoma katika vyuo vikuu baada ya nchi kama China, India, Marekani na Brazil. Katika nyanja za uhandisi, Iran inashika nafasi ya kwanza duniani katika suala zima la uandikishaji wa wanawake katika uwanja huo. Hii ina maana kwamba nchi ambayo wasichana wake wakati mmoja hawakuwa na hata fursa ya kwenda shuleni katika maeneo mengi nchini, leo imeelimisha wanawake ambao wana nafasi muhimu katika nyanja za matibabu, uhandisi, teknolojia na utafiti wa kisayansi. Ni vyema pia kukumbusha kwamba kati ya watafiti 938 wa Iran waliotajwa sana katika mwaka 2023, 135 walikuwa wanawake.